Ine ambayo wameshinda motorbikes hapa leo. Alafu kuna mtu ambaye ameshinda gari na yeye ni mkaji wa Nyamira lakini ni mtu wa Bungoma ambaye anaitwa Mr. Kiring. Tumempigia simu, amesema yeye ako upande wa Nyamira ambaye anafanya, lakini huwa anakaa Bungoma kila weekend au anakuja nyumbani, huku ndio kwake. Unajua hapa tuko na duka nne na ilikuwa na mshindi mkali. Hata wakati mliona kila mtu alikuwa anashika roho ikifika wakati wa gari, sababu kila mtu anataka gari iende kwa duka lake. Na ni vizuri kweli ambayo duka ambayo imeshinda gari wamekuwa wakiosha hiyo gari kila siku tangu tuilete, imekuwa ikikaa kwa hiyo gari. Kwa hivyo hata wakiishinda hiyo gari pia imekuwa mzuri, haijakuwa mbaya sana. Kwa hivyo kila mtu alitaka ashinde, lakini tulitaka tu duka moja ishinde. Kwanza ile kitu ningependa kuambia wananchi, wakati tunaanza hii mashindano, watu wengi huwa wanakuwa wanasema ni uongo, wengine wanasema ni ujanja, wengine wanasema tumejua mshindi tayari. Na vile umeona leo tumekuwa na serikali ambayo wamesimamia hii, wametoka all the way from Kisumu, amekuja kuconfirm kwamba wakati tuliandika barua tulisema tutapeana gari, itakuwa ni ukweli because wako na list ya kila kitu ambayo tuliandika tutapeana, na alikuja kuconfirm kwamba kila kitu ambayo tuliandika iko, na ameconfirm tumefanya vile tulisema tutafanya. Wananchi wenyewe watachagua washindi na wananchi wenyewe ndio wamechagua. Kwa hivyo yeye alikuja tu kuconfirm kwamba kila kitu yenye tuliandika tumefanya kwa njia ambayo tuliwaambia. Naambia wananchi wa Kenya, ndio unajua sasa kwa wakora wako wengi, watapeli wako wengi, lakini ukipigiwa simu pia kama leo watu tumepigia wengine wanakataa. So naambia watu ukifanya mashindano mahali na ukisikia simu inapigiwa, tafadhali kuwe positive. Na mashindano kama haya sasa ile vijana wanatuzunguka na roadshow, wanaambia watu endeni mfanye shopping, wengine huwa wanawatusi, wengine wanarusha hata mawe. Lakini saa hii watu wameshinda.